Mimi nafurahi sana.
Kwamba sheria imekuwa ikikiukwa pakubwa, haswa kupitia kwenda kinyume na mahakama, mwondoko ambao umemkera naibu rais Dr. William Ruto.
Serikali ya Jubilee ni serikali inayoheshimu sheria, na tunataka tuhakikishe ya kwamba nchi yetu ya Kenya inaendelea kuwa ni taifa ambayo inaheshimu haki ya kila mtu na kuheshimu sheria katika taifa letu la Kenya.
Kulingana na naibu rais, kuna baadhi ya viongozi wa kisiasa wanaolenga kuwagawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila, wala serikali ya Jubilee haitoruhusu hilo.
We are focused on uniting the country and we are focused on the Big Four and the Jubilee Manifesto that has been transforming Kenya.
Kuhusu suala la BBI ambapo majuzi kulikuwa na mkao mjini Kisii, Ruto alidokeza kuwa ni njia mojawapo ya kutumia vibaya pesa za mlipa ushuru.
Mpange lineup yenu ya ODM ya 2022, lakini muwachane na mambo mawili. Jambo la kwanza, wachana na pesa za umma kutumia katika mikutano ya kupanga mambo yenu ya 2022. Jambo la pili, muache kudanganya watu.
Ruto na wandani wake wanasisitiza kwamba kinara wa ODM Raila Odinga na wafuasi wake wanatumia BBI kujiandaa kwa kinyang'anyiro cha mwaka 2022, wakisema wako tayari kupambana na wao.
Sasa hiyo wameanza mkongamano za kutengeneza timu ya kufanya kampeni, lakini hiyo timu ambayo wanaunda hiyo wote, mimi na Moses Kuria peke yake tunatosha kupambana nayo.
Ati watu wanafanya mikutano ya BBI ya kuwaunganisha Wakenya. But the truth is that they are building coalitions for their 2022 elections. Hiyo ndio ukweli.
The handshake and BBI were initiated, it was about uniting the country. But what we have seen is that it has dismembered the opposition and destroyed NASA. It is threatening to stall government programs because of the confusion it has brought.
Wakingali wanapanga mkao kama huo katika uwanja wa Bukhungu, kaunti ya Kakamega tarehe 18 mwezi huu. Baadhi ya viongozi magharibi ya taifa wamewaonya wanaokosoa mikutano kama hiyo, wakiwataja kuwa maadui wa BBI.
Attempts should be made to ensure that everybody is on board.
Now we are here in the words of Prophet Isaiah, who said, "Come, let us reason together." Tuko hapa kwa kitu kimoja pekee, tuko hapa sababu ya bibi.
Much about aeroplanes.
Tayari kinara wa ANC Musalia Mudavadi na mwenzake wa Ford Kenya Moses Wetangula wamesusia mkao huo wa hivi karibuni wanaosema unalenga kutumika kunufaisha kinara wa ODM Raila Odinga kisiasa.
Ukizunguka kila mahali hakuna ripoti ya BBI imepigwa nakala na kupeanwa kwa wananchi. So even as you revise what we have, people don't know it. Sasa badala ya kuzunguka na kupiga vumbi, let's do things systematically and do them right.
Hatutaki watu waende nje wakifikiri kwamba watatumia BBI kugawanya Wakenya. Hilo ndio sisi tunakataa.
Caleb Ratemo, K24 Weekend.